Leo mambo vipi bana? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, tupo katika viwanja vya Laki Laki na kama unaona gari mbele yako ni moja ya gari ambayo tunaenda kuelezea baadhi ya vifaa ambavyo vipo kwenye hii gari na Davo mwenyewe au mwenye gari ataweza kuvizungumzia vitu ambavyo ameviongeza kwenye gari lake na mpaka muonekano huu hapa ambao unaonekana kwenye hii gari. So ungana nami King Mohamed mwanzo mwisho kuweza kukupa exclusive interview na mambo kuhusiana na gari lake hili hapa. Bana brother, mambo vipi?
Poa poa bro.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Zakaria, ila jina ambalo liko famous sana ni Zack.
Zack, tumeona umepimp gari yako kiasi kwamba limekupa gari fulani la kitofauti. Kwanza tuanzie, ni aina gani ya gari ile hapa?
Hii aina ya gari ni Grand Mark II. Ni Toyota Mark II, yeah. Ila upgrade ilionayo ni kwamba tu ina engine tofauti na Mark II, ina 1JZ, engine moja inaitwa 1JZ GTE. Though ni stock, ni engine ya sport, lakini kwangu kwenye gari yangu ni stock bado. Stock turbo
Unaweza kutuonyesha?
engine.
Tunaiona ukiwa unaizungumzia. Bana, tunaenda kuonyeshwa engine ya hii gari ambayo ni gari yenyewe ni aina ya Mark II lakini imebadilishwa engine na imekuwa engine nyingine. So mama anataka kutuelezea baadhi ya vitu ambavyo amevimodify kwenye hii gari yake. Oh wow. Looks so amazing eh.
Yeah, so the engine hapa ni 1JZ GTE, inakuja na CC 2500, lakini pia ina turbo ambayo iko hapo chini kama unavyoona turbo. Halafu hii ni air intake aftermarket. Hii radiator ni ndogo stock, ila ina front mount. Kazi ya front mount ni kucool hewa inayoingia, inaivuta hewa, inapoza, then inaingiza kwenye engine. So kama nilivyokuambia, gari yangu ni stock. Hii ni engine powerful, lakini unaweza kufanya vitu vingi zaidi kwenye hii engine. Lakini kwangu mimi nina aftermarket ECU, na kama hii unavyoona, hii ni pipe ya meth, inatumia methanol. Natumia petroli pamoja na meth. Meth ni ya kuongeza tu oct ya petroli. Petroli yetu kidogo iko chini, haina power ile inayotakiwa. So tunaweka meth ili ku add more power kwenye engine. Yeah.
Kwa mtu ambaye afahamu meth ni kitu gani?
Meth ni spirit. Ni spirit kama hii ya vidonda, lakini sasa sisi hatutumii ile ya vidonda. Ile ya vidonda ni ya blue. Hii tunayotumia kwenye gari, though unaweza kutumia pia ile ya blue, lakini haitapata ile power inayotakiwa. So hapa tunatumia ile ya 100% meth ambayo ni nyeupe kabisa. Ni spirit lakini ni ile nyeupe pe.
Nimesikia kuna baadhi ya magari yanatumia baadhi ya vinywaji kama hizi pombe kali. Vipi gari yako je, inaweza kutumia pombe kali?
Yeah, ni tune tu, ni tune. Gari yote sport car unaweza ukaifanyia mapping kama nilivyosema tune, ambayo unaweza ukatumia petroli, lakini ukitaka ile full boost unatumia gongo. Gongo si gongo ile ya mtaani au hizi pombe kama wanavyodai, si hizo pombe za mtaani. Gongo ni ile ni kitu ambacho kinatengenezea pombe kali. So inaitwa gongo. Yeah, so hiyo ndo tunaitumia ku run. Ile ni ina power kuliko meth, kuliko mafuta ya petroli. Petroli ni powerful, lakini gongo ni more powerful. Kwa hiyo ile inasaidia kuipa engine kwanza healthy na inaongeza nguvu ile 100% inayotakiwa. So gari kama hii unaweza kuwa na gari yako yoyote ikawa ina nguvu lakini haina ile nguvu inayotakiwa kwa sababu ya mafuta tunayotumia.
Okay.
So watu wanafanya ku map hiyo gongo ni kutafuta tu ile power ya engine basi, lakini otherwise unaweza kutumia petroli kama kuna petroli nzuri unaweza kutumia.
Kwa hapa mbele kitu gani cha gharama kubwa zaidi kwenye vitu vyote hivi hapa?
Si gharama kubwa kila kitu. Issue ni engine tu. Engine inaweza ikacost kama milioni 10.
Kwa hiyo engine ya gari hapa ni milioni 10.
Yeah, 1JZ eh. Halafu kuna aftermarket ECU hiyo ambayo ndio inaruhusu kumap. Hizi ni wiring.
Hii ni wiring ya kwenda kwenye ECU, ambayo ECU yake iko ndani ya aftermarket, ambayo hiyo ndio inaniruhusu kufanya tune, kubadilisha yani modes ninazotaka hizo ma anti-lag si manini manini, hii ndio inasaidia kwenda kufanya. So engine tunahisi ndio gharama, labda meth ni kama 1.5, alafu ina front mount kama 1.6 hapo.
Hizo ni M hizo.
Ni milioni ya.
Tuingie ndani kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo umeviongeza ndani kwenye gari.
Ndani everything is stock. Sijagusa chochote ndani. Otherwise ni labda outside, labda kuna hizi shock up. So umeona hii gari iko chini kuliko Grand Mark II zingine, yeah. Kuna shock up zinaitwa coilovers, ndio shock ambayo unaweza kuadjust gari ishuke chini kama unavyoona inashuka chini. Labda na hizo wide rims, hizo wide rims ni inchi, ni size 18, kwa hiyo inafanya tu car ipate looks.
Njoo tuangalie exhaust kwa nimeona exhaust yako pia ni ina bomba nene. Yeah, okay, tufunge hii dashboard tu hapo mbele ili mradi tu tuweze tukaone exhaust. Na nimeona hapa kuna kama hizi hapa mbele ni nini hizi hapo?
Hizi ni gauges, hizi gauge ni kwa ajili ya safety tu ya engine, ambayo kama hii ni ya turbo, ile ni ya oil pressure na ile ni ya water temperature. Oil pressure, gari health ya gari, ukiwasha gari kuna ile oil inakuwa iko chini.
Ndio.
Kwa hiyo ile pressure ya kunyanyua oil kupandisha juu ni kitu kinamata sana kwenye gari. Gari yoyote, sio lazima sport car. Unaweza ukawasha gari kama pressure ni ndogo ina knock. Oil atakuwa ifike kwenye engine kwa wakati. So hiyo ni gauge ya kupima ile pressure oil. Ikiwa pressure inakuwa ndogo, ile gauge inanipa alarm. Kwa hiyo najua hapa natakiwa nizime gari nisiendelee kuendesha. Kwa hiyo hizi ni gauges za safety tu. Na ile water temperature ile ya mwisho kule, ile pale ni water temperature gauge, ile inanisaidia kujua heat ya gari yangu. Kama maji yamepungua au maji yamekuwa ya moto sana, inanijulisha.
Njoo tuangalie exhaust. Tumeona exhaust yako pia ni moja iko tofauti na exhaust nyingine za magari. Kwa nini exhaust yako ni nene?
Sasa kwa ukubwa wa engine sikupaswa kuweka ile exhaust ndogo kama za gari nyingine. Kwa hii exhaust ni 4.5 inch. Alafu ina straight pipe inch kutoka kwenye turbo mpaka hapa ina 3.5. Unene ukubwa ni ya unene ukubwa kwa sababu ya ukubwa tu wa engine, lakini hizi zote ni mods tu tunaziongeza ili tupate flavor ya sound na pia gari iweze kuhema vizuri. Unajua gari kisha kuwa ina engine kubwa huwezi kuweka hewa ndogo, yani boma dogo itoe joto dogo, so inatakiwa i expose out vizuri, kwa hiyo inatakiwa itoe moshi mchafu vizuri, ndio maana tunaweka exhaust kubwa.
Gharama jumla ya vitu vyote mpaka sasa hivi ilivyo cost ni shilingi ngapi ukitoa bei ya gari?
Okay, sasa hii gari nimeinunua ikiwa na engine tayari. So cost ya gari ukiagiza kwa sasa hivi, ukiagiza 1JZ na yenye front mount hizi mods kidogo, almost kwenye milioni 85 90 kwa import kwa sasa hivi. Kwa hiyo 1JZ ni engine nzuri, ni powerful, ni engine kubwa compared to hizi engine za Subaru. Yeah, so kwa Mark II, Grand Mark II au gari yoyote ambayo utakuta ina engine ya 1JZ GTE, lazima price yake kidogo ina range juu.
Ukiangalia modification za magari Tanzania kwa mwaka huu hapa karibuni zimekuja kuwa nyingi sana, zimekuwa kwa kasi sana. Kitu gani ambacho kimekufanya ukamodify gari yako likawa mfumo huu, au ni nani aliyekuvutia kumodify gari lako?
Okay, mimi kama mimi napenda sport cars. Yaani magari ya mashindano. Magari ya mashindano kwangu mimi yananisaidia vitu vingi. Nikiendesha sport car huwa na enjoy. Yaani hata kama nina stress na nini, inanipa hamu ya kuendesha gari compared to gari zingine. Ina gari nyingine ndogo ambayo si sport car, lakini endapo ninavyoendesha hivi weekends sport car huwaga na enjoy sana. Yaani ina flavor yake. Kama ile sound, hizo mapops, power unaopata. Yeah, na enjoy. So napenda sport cars. Yaani kilichonifanya nitengeneze gari yangu hivi ni kwamba napenda hii mambo ya magari. Car racings, yeah, ni kitu napenda.
Cha kumalizia, ni cha kuambia watu ambao hawapendi kumodify magari yao, wanasema kwamba gari itakuja kuchoma gari. Kuna video nilipost akasema kwamba mtakuja kuchoma magari kutokana na moshi au moto unaotoka nyuma.
Hapana, hii mambo ya kuchoma magari kwanza ni very rare. Wewe ushaona gari gani sport car imechomeka? It's very rare. Yaani sport car kuzima inahitaji tu zile safety zake kama hizo, uweke ma gauges za safety, alafu pia yani hizi gari ni tunazitengeneza wenyewe, tunazimods wenyewe, lakini haitaki kuwa abused. Kuwa abused ni uitumie ndivyo sivyo. Yaani kama unataka upige pops labda dakika 2, dakika 1, hutaki kuzidisha. Hiyo kuzidisha ndo either unaweza ukaenjoy kuharibu gari Au ndo hivyo kama kupasua engine au kuwasha magari moto, hizo ndo vitu ambavyo havipaswi kufanyika endapo una sport car. Wengi wenye sport car, kwa sababu hizi vitu vinatumia pesa nyingi, waga wana behave. Huwezi mkuta anapiga pops kila saa, huwezi mkuta anafanya vitu ambavyo havieleweki mjini, si anti-lag, ku rev red line, hizo hazifanyiki kwa watu wa sport car.
Shukran sana.
Asante sana.